Yeah, unapoambiwa uchukue kutoka kwenye current price, kwa mfano CAD JPY hii, tutaichukua hiyo CAD JPY, tutatengeneza new order. Unapotengeneza new order, utaangalia tu hapa kwamba umeambiwa ni take profit, take profit uweki, unaweka tu hiyo 0.01 ambayo ndio lot size. Then trade yetu inasemaje? Ni buy or sell? Kwa hiyo trade yetu inasema buy CAD JPY. Kwa hiyo tunakuja hapa tuna press buy katika market price. Ukishabonyeza buy katika market price, then kinachofuata tunakuja kwenye CAD JPY ambapo utabonyeza tena CAD JPY, utaweka kidole pale afu utabonyeza modify. Ukibonyeza modify utaangalia amekwambia take profit ni ngapi. Kwa hiyo utaangalia take profit yako alikwambia ni 11, 111.241, 111.241. Kwa hiyo tutaenda pale 111, 111 nukta amesema nukta 241, nukta 241, alafu tunabonyeza modify. Imeshakuwa modified tayari, imeshaingia kwenye take profit. Ukibonyeza hapo utaona kabisa inakuonyesha take profit yako ni hiyo hapo. Kwa hiyo it's very simple just like that. Okay? Have a good one. Have a good morning.